Mke wangu,
Abe mume wangu.
mbona unalia?
Hamna mume wangu.
Njoo mama moja. Njoo. Taratibu.
I say, wewe kijana wewe. I say. Wewe.
Mke wangu, nakupenda sana wewe na mwanangu. Nawapenda sana. Na nitahakikisha tunakuwa na maisha mazuri. Sawa. Naomba univumilie mke wangu. Usifikirie labda siku zote tutakuwa na maisha kama haya. Nakuahidi nitapambana, sawa? Nitapambana kuhakikisha mnaishi vizuri wewe na mwanangu.
Ondoa shaka mume wangu. Mimi siwezi kukuchoka. Na naamini unapambana sana kwa ajili yetu. Na ipo siku utafanikiwa na sisi tutakuwa na maisha mazuri kama wengine.
Asante mke wangu kwa maneno yako mazuri. Hapa ndo nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Hivyo mke wangu, nilikuwa na kiasi chapa kidogo tu. Naomba ukipokee.
Sawa mume wangu. Mimi nakuombea huko unapoenda ufike salama na ukafanikiwe.
I love you.
Asante mume wangu.
Wewe kijana. Alo, wewe kijana. Alo. Alo wewe. Ala. Na nisikilize wewe kijana huko. Na leo nakuja huko kwa nyumbani kwenu. Haiwezekani mkae mnanisumbua sumbua kwenye kodi yangu. Washenzi wakubwa nyinyi. Yaani ukiniona nakimbia, ukiniona nakimbia ndio nini? I said nitakufuata huko huko nyumbani. Puuzi wakubwa nyinyi. Yaani unakimbia kivuli chako ushaona wapi? Mjinga wewe. Na ningekuona ukaona mshenzi mkubwa. Mnipe kodi yangu kila siku ni makero hayo hayo.
Alafu leo unaniona nakimbia. Subiri, nitakuja huko huko nyumbani. Ana huu ni upuuzi. Yaani mtu hawezi kama eti anakaa chini, anakaa anazungumzia vitu ambavyo yaani kweli kodi yangu mimi unanikimbia. Kama walijenga baba yako na mama yako ndio tutajua huko huko.
Sio kaniona. Sitakuwaje.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama, nikudumia nini?
Unaanza mwembe?
Za mwembe ipo kubwa na ndogo.
Namba ndogo ya baridi.
Za mwembe ndogo 600.
Naomba nitakuletea 100 afu naomba na mkate wa 500. Nikikuletea nitakuletea zote baadaye.
Basi nakukopesha hela, jitahidi hela yangu isilale. Sawa? Jitahidi sana hela yangu isilale. Yaani nakukopesha kwa kuwa ni wewe nakujua.
Ndugu yangu. Sio usumbufu ndugu yangu. Mimi nilikuwa naomba kama vile shilingi 60,000 tu ndugu yangu. 60,000 tu. Maana na shida nayo kweli ndugu yangu hapa. Oh, vipi mjomba?
Oya, sio poa. Kwanza baba mwenye nyumba kafika hapa.
Babu nyuma aje wapi? Mimi tokea asubuhi uvoniacha hapa, ndo hapa hapa. Nikaa sijatoka yani.
Oya, yani hapa nimekutana naye. Yaani ninapokuuliza hivi nimekutana naye huko mtaa kati. Pale nimekutana naye mimi sikuwa na budi, nikabidi niunge. Nikakimbia.
Ila kama umemuona ndugu yangu afu umemkimbia, ushaharibu.
Sasa ndugu yangu unajua kabisa yule pale ukikutana naye lazima akutangaze. Na mimi mfukoni hela sina ya kumtuliza. Sasa mimi ningefanya
Oa. Yeye mwenyewe anafahamu kabisa hapa nyumbani hapa shindi mtu. Afu safari amekuona ndugu yangu. Wiki nzima tunajifungia ndani kwa anakuja na gonga na tunamsikia vizuri tu. Ashakuona. Leo lazima atatia mguu hapa. Na kama unavyomjua varangati lake, akija kulitibua hapa ndugu yangu. Yaani hapa tutafutana ndugu yangu.
hiyo mwanangu mimi nimechoka hiyo.
Yaani kujifungia ndani kisa baba mwenye nyumba nisifanye shughuli zangu eh? Nisipige appointment zangu ile za hapa na pale kisa baba mwenye nyumba. Ah, hiyo uongo mjomba, yani hapa da nusu la nivunje mguu.
Safari ndugu yangu sio nini kimekuwasha mwanangu, umeenda umetoka. Haya ashakuona. Hivi nikuuliza kitu. Alikuita alipokuona?
Mimi sijui kama ameniita. Mimi kama ameniita atajua mwenyewe. Mimi nichoamua kukimbia. Sasa kama mimi nimfuatilie mtu ameniita. Kwanza hata ningeitwa ningesimama.
Ah. Oya, ndugu yangu, na kama amekuona, amekuita, ukachimba, subiri valangati lake.
Yaani bora hajakuashi hapa sasa kule mtaani. Na hapa tunamkimbia. Akija tu tunamchungulia tunamkimbia. Hata kama bado akijaribika kitu bado yenyewe poa tu. Mimi sina hela. Au wewe mwenzangu na akiba.
Sema nini ndugu yangu? Hapa yenyewe hapa mshindi wangu ni mwazima shilingi 60. Anipe. Ila sijajua atanipa muda gani. Ila akaniambia atanipa.
Sasa andaa miguu.
Ah.
Hapa kukimbia mpaka kieleweke. Yaani kukimbia tumuone nakimbia mpaka kieleweke. Ama wale wale hata shilingi 100 na yeye andaa miguu Mario. Keti.
Wewe una washikaji au una washikaji wengine ukapiga simu?
Tusubirie hiyo 60 bwana.
Odi. Odi. Makei. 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 Majirani. Majirani.
Mangi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu nikuhudumie.
Ese nipatie kilo 1 ya mchele
Okay.
na yai moja. Alafu mchele shilingi ngapi kwanza?
Hapa bosi kuna mchele wa 2400 na 2500 kilo moja. Sijajua unahitaji mchele wa shilingi ngapi?
Nipatie 2400.
2400 kilo moja.
Kilo moja.
Na
Naomba na yai moja.
okay.
Nafikiri imetosha.
Okay. Unajua biashara yenyewe ndio hii. Yai 350 bosi.
Hamna shida.
Hapo mchele 2400 350.
3000
2750.
2750.
Alafu na mke wako alikuja mchana kuchukua nini? Kachukua mkate na juisi. Juisi ilikuwa 600. Kwa nadaiwa 100 na 500 ya mkate, jumla 600.
Sawa basi kata kata.
Shakata bosi wangu.
Hamna shida.
Karibu sana.
Okay. Sawa.
Unajua huyu dada alokufa alikuwa na mimba, alafu jana tu amepita akiwa mzima na mwenye afya, na sijui nini kimempata mpaka.
Mume wake hayupo?
Dada, mambo. Ni mgeni katika maeneo haya. Inaonekana leo kwenye msiba kuna vitu, lakini vipi, unaweza ukanipa namba yako
Unasemaje kaka?
kama utojali? Lakini
Yaani tunalia msiba unaomba namba ya simu, maanake unawaza mapenzi tu wewe, si ndio?
Wow, jamaa tuko serious kwenye msiba anatongoza.
Malizeni jamani.
Salama kaka.
Vipi, kuna nini hapa?
Ongea kidogo.
Kuna nini?
Asikiza ngombe. Ongea kidogo hapa. Sasa sikia. Kuna jambo limetokea kwa mtu wa kiume.
Ha?
Sherehe. Kuna mwanamke hapa alikuwa mjamzito.
Huyo ni mke wangu.
Sawa, ndio maana nimekuita pembeni tuongee.
Kwani nini kimetokea bro?
Elewa.
Tuongee hapa ni kwangu jamani, tuongee kitu gani sasa?
Ndiyo, sawa, sikia.
Ha?
Mdada amefariki.
Unasemaje? Ha? Unasemaje wewe? Ha?
Ndio maana.
Wewe.
Jikaze.
Mke wangu, mume wako niko hapa. Mume wako mimi Jose niko hapa. Mke wangu, mimi Jose niko hapa. Mke wangu, mume wako niko hapa, mke wangu.
Jikaze, jikaze.
Hapana,
Kawaida.
mke wangu mimi amekufa na mtoto tumboni.